Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umeamka salama kabisa asubuhi ya leo. Karibu sana katika Kumekucha, sehemu ya kwanza ambayo ni udondozi wa magazeti. Tuyatazama magazeti ya siku ya leo yameamka na vichwa vya habari vya namna gani, kurasa za mbele, lakini pia tunatazama katika kurasa za nyuma habari za michezo na burudani. Mimi ni Farida Mbilinyi na niko na mwenzangu kwenye udondozi wa magazeti Victoria Mwakisimba. Victoria, habari za asubuhi?
Habari ni salama, sio kwa Farida.
Salama kabisa. Kubwa lipi leo?
Huku leo tunayo mengi. Lissu anaendelea kupangua hoja, kampeni zinaendelea, lakini pia kuna taarifa baada ya treni ya SGR kupata ajali jana.
Karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti wa Oktoba 24, 2025. Asubuhi ya leo tunayo magazeti mengi mezani. Naanza na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, kurasa mbele, huduma za rejea SGR baada ya ajali Pwani. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 18. Tukta yataja mafanikio 16 serikali ya awamu ya sita. Habari po ukurasa wa pili. Lissu apangua hoja nyingine, mahakama yakataa ripoti ya uchunguzi wa polisi kwenye kesi ya mashtaka ya uhaini inayomkabili. Habari po ukurasa wa pili. Samia asema hakuna mwenye miliki nchi, kafu ya beza wanaogomea uchaguzi. Habari po ukurasa wa tatu. Gazeti la Nipashe, NMB yaorodheshwa moja benki 40 bora barani Afrika. Habari po ukurasa wa 7. Kenya kuanza kutumia sindano za ARV badala ya vidonge. Habari po ukurasa wa 19. Gazeti la Nipashe. Uhuru kweli daima, ukurasa mbele. Dr. Samia afunda vijana, awataka wasikubali kudanganyika, waichafue nchi, asisitiza Tanzania ni eneo sahihi kuishi, awahimiza wajitokeze kwa wingi kupiga kura Oktoba 29 kwani ndiyo haki yao ya msingi. Habari kamili po ukurasa wa pili. Nchimbi aitaja rekodi Dr. Samia Afrika Mashariki. Habari po ukurasa wa 7. CCM inajivunia kampeni za kistaarabu ni kauli ya Mwinyi. NMB yatajwa kundi benki bora Afrika. Habari po ukurasa wa 11. TRA yatoa siku 30 kwa wenye bidhaa. Habari po ukurasa wa 18 na 28. CCK yasema tutatetea haki na watu wenye ulemavu. Habari po ukurasa wa 10. Wasira ahimiza kila mmoja kupiga kura. Habari po ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru. Habari Leo ukurasa wa mbele. Samia ataka vijana wasiharibu nchi, ahimiza waheshimu sheria, katiba, asema Tanzania ni pepo, ajivunia siasa safi, kuendeleza watu kubwa wa CCM. Nchimbi asema asiyempigia kura hana nia njema. Habari po ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari picha, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akisalimiana na viongozi wa vyama rafiki kutoka nchi mbalimbali baada ya kuhutubia mkutano wa kampeni katika uwanja wa TANESCO Buza wilayani Temeke jijini Dar es Salaam hapo jana. INEC yatoa maagizo matano upigaji kura. Habari po ukurasa wa 3. Asasi za wanawake zaeleza umuhimu kuchagua viongozi. Habari po ukurasa wa 7. Mradi wa bilioni 94 kukabili gesi joto kulinda viumbe. Habari po ukurasa wa 3. Mabasi mwendokasi kufika Buza, Chamazi, Kigamboni. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Serikali yatangaza fursa ajira 50,000 nje. Habari po ukurasa wa pili. Mwigulu ajivunia taifa kujitegemea. Ukurasa wa 3 unaeleza habari hiyo kiundani. CCM yawapa maagizo viongozi upigaji kura. Habari po kurasa za ndani. Gazeti la Habari Leo. Mwananchi ukurasa mbele imeandika kichwa cha habari kwa mfumo wa swali, yuko wapi Heche? Habari ipo ukurasa wa 3. NMB yaweka rekodi mpya ubora Afrika. Habari ipo ukurasa wa 20. Samia ahidi kujenga nchi jumuishi. Habari ipo ukurasa wa 2. Mwinyi asema heshima karafuu inarejea Zanzibar. Habari ipo ukurasa wa 7. Ajali treni ya SGR yaacha maswali, safari zikirejea. Habari ipo ukurasa wa 4. Korti ilivyokubali pingamizi la pili la Tundu Lissu. Habari ipo ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwananchi. Na tuangazie magazeti yanayoandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la Daily News ukurasa wa mbele, kweni makini, Samia awaambia vijana. Habari inaendelea ukurasa wa 3. ADC yaahidi umeme wa uhakika kupitia nishati ya urani. Habari ipo ukurasa wa 3. INEC yaweka wazi miongozo muhimu kuelekea uchaguzi. Habari ipo ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari picha, mgombea mwenza wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma Devota Minja akizungumza na wananchi akinadi sera zake huko mkoani Njombe. Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Daily News Linavyoonekana asubuhi ya leo. Gazeti la The Citizen ukurasa wa mbele, vikwazo vipya mipakani vyazua taharuki kwa wafanyabiashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Samia ahidi kujenga Tanzania jumuishi na yenye usawa. Habari ipo ukurasa wa tatu. Hitilafu ya uendeshaji chanzo ajali ya kwanza SGR. Habari ipo ukurasa wa pili gazeti la The Citizen. The Guardian ukurasa wa mbele, TCRA yatoa wasiwasi kuhusu malipo ya sauti huku laini za simu zikifikia asilimia 99.3. Lakini pia kuna habari picha inamuonesha mgombea urais kwa tiketi ya CCM akizungumza akiteta jambo na katibu mkuu wa chama hicho wakati wa kampeni za CCM uwanja wa TANESCO Buza Temeke hapo jana. Vyama vya ukombozi vya ng'ara katika hatua za mwisho za kampeni za Samia, habari ipo ukurasa wa pili. Na Jumuiya ya Afrika Mashariki na IGAD waanzisha viwango vya soko la kidijitali, habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini pia hapa kuna habari picha inaonyesha mabehewa ya treni ya mwendokasi SGR yalivyoacha njia eneo la Ruvu wakati treni hiyo ikielekea jijini Dodoma hapo jana asubuhi. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la The Guardian linaonekana asubuhi ya leo. Mtazamaji, tuziangazie habari za burudani na michezo, nikianza na gazeti la Mwananchi kurasa wake wa mwisho ina habari kubwa mbili: Liverpool yaanza UEFA safi na mechi ya historia. Hizo ndizo habari za michezo, na hivi ndivyo ambavyo ukurasa mwisho wa gazeti la Mwananchi unavyoonekana. Habari Leo michezo, Samia asema tumefanya vizuri kwenye michezo, Azam KMKM kuandika historia leo, ni habari iliyokaa kwa mfumo wa swali. Shime awapa tano nyota Twiga Stars, na Migiro amsifu Samia michezo, sanaa, ubunifu. Habari kwa ukurasa wa 23. Vadio lasema nilikaribia kuacha soka, habari kwa ukurasa wa 22 wa gazeti la Habari Leo. Uhuru michezo, mashabiki Liverpool wa mlaumu Mo Salah, habari kwa ukurasa wa 30. Kina Changalawe ulingoni leo, Migiro anika umahiri wa Dr. Samia katika michezo. Azam FC KMKM hapatosh CAF. Na habari inaendelea ukurasa wa 31. Shime kazi bado ipo Twiga Stars, habari ipo ukurasa wa 31. Kobe ampa tano Dr. Samia, habari ipo ukurasa wa 29. Na Yanga Sports Club Simba zaita mashabiki, habari ipo ukurasa wa 31 gazeti la Uhuru. Nipashe michezo, Mabedi aota kasi tawavusha Yanga, Kane awafunika Messi na Ronaldo, habari ipo ukurasa wa 21. Samia ipeleka Simba final CAF, awambia inawezekana, ila kikosi bora msimu huu. Kapombe afunguka, amewapa mzuka kutwaa ubingwa, habari inaendelea ukurasa wa 23 gazeti la Nipashe. Mwanaspoti, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Kocha Yanga anza na matatu, mastaa kambini wapigwa mkwara, habari kwa ukurasa wa pili. Na mtihani huu unamsubiri Pantev, habari kwa ukurasa wa pili. Harry Kane awabwaga tena Ronaldo na Messi. Na ratiba leo TPL Ijumaa ni Mbeya City dhidi ya JKT Tanzania saa 10 kamili jioni uwanja wa KMC Complex. Na ukurasa wa mwisho wa Mwanaspoti ambapo kuandika habari za michezo kimataifa kwa maandishi makubwa ya rangi ya njano imeandikwa, na mwisho kuna alama ya mshangao, habari imeandikwa dawa yao. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti linaonekana katika kurasa zake zote. Mtazamaji, asante kwa kuchagua ITV katika udondozi wa magazeti, na sasa na kurejesha kwake Farida.
Na Victoria.
Asante.
Mtazamaji, ni mwenzangu Victoria Mwakisimba akihitimisha hivyo udondozi wa magazeti ya siku ya leo. Punde tutarejea hapa katika Kumekucha sehemu ya pili ambayo ni